Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajai Ayub Omar. Ni mdogo wake na almarhum Ustaz Badawy Ayub Omar. Ustaz Badawy ni mwalimu wa madrasa, ni shekhe vile vile, anafundisha Qur'an maeneo ya Kashi Galapo kule. Vijana wengi kawafundisha na anafanya kazi ya kuwatafuta huku maeneo ya huku vijijini, anawaanzisha, anawapa misingi, afu baadaye wale ambao wamepevuka anawapeleka kule, anakuja kutukabidhi kule Dar es Salaam. Na akafanya kazi kubwa sana. Mimi nimeshuhudia baadhi ya vijana ambao walishindikana mtaani, maana na kawaida yeye yule ambaye akashindikana kabisa ndo anasema wewe nakuchukua, anawachukua na anaenda kukaa nao bila kuangalia wataishije, lakini anasema twendeni, na wengi wakawa wamefanikiwa kupitia yeye. Kwa uchache Ustaz Badawy takriban amezaliwa mwaka 1980 na kasomea katika chuo cha Madrasa Ali Badawy. Alifanikiwa kutoka pale miaka ya 1999. Aliingia 2005 akatoka 99, na mwaka 2000 alioa. Alioa kuanzia mwaka 2000, kabahatika kupata watoto takriban watoto 8, wa kike mmoja ambaye ndo kwanza na wengine wote waliobaki ni watoto wa kiume. Ustaz Badawy alikuwa ni ustadhi na alikuwa ni mtaalamu sana. Alikuwa na uwezo ni mtaalamu sana wa kuelekeza kwa vitendo. Mwanafunzi hata awe na kichwa kigumu vipi, basi yeye alikuwa akielekeza kwa vitendo na mwanafunzi yule anakuwa anaelewa. Alikuwa na kipaji hicho ambacho sisi wengine wote Mungu sisi wengine wote ambacho kipaji hicho hatuna. Kwa hiyo Ustaz Badawy alifanya juhudi kubwa na kazi yake ilikuwa ni kufundisha Qur'ani. Kama nilivyosema, bahati nzuri yule bwana Mungu alimjalia, alimpa kipaji cha kwanza cha uongeaji na kusimamia pia hata shughuli mbalimbali. Si mahafali ya Masange tu, hata shughuli nyingi Kondoa mjini na sehemu zingine mbalimbali, Manyara, kuna watu wametoka Arusha walikuwa wakimuita kwa ajili ya kusimamia majambo yao yeye. Kwa hivyo hata pale kwenye mahafali yetu ndio maana uliona inapofika section hiyo ya usomaji wa Qur'ani, basi yeye ndo alikuwa akimudu vizuri kuliko mtu yoyote yule. Ni kweli marehemu Ustaz Badawy alikuwa ni mtu wa muda wote wa furaha, muda wote, mpaka hata katika maradhi yake ambaye alichukua wiki moja tu, yeye alikuwa ni mtu wa furaha na akituhusia mambo mbalimbali katika fani hii ya usomaji wa Qur'ani. Hili tumejifunza kwake yeye. Hakubahatika kukasirika au kumkasirikia mtu. Alikuwa likimuudhi basi anaweza akakuita akakwambia pale pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hii ni Mtoro TV.